Mimi naitwa Jebra Kambole, ni wakili wa kujitegemea hapa Tanzania. Kimsingi kesi ya Abdull Nondo ni miongoni mwa mambo ambayo tulikuwa tunafahamia kwa ukaribu sana kwa siku ya leo. Kwa sababu siku ya leo tumefanikiwa kesi hii kupangwa mbele ya jaji Mheshimiwa Sameji, na jaji ametoa wito kwa watu wafuatao. Kwanza kabisa kwa mkurugenzi wa upelelezi wa Tanzania DCI, lakini pia kwa IGP, mkuu wa polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na mwanasheria mkuu wa serikali, kwamba wanapaswa kuja mahakamani tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2018 kwa ajili ya kesi ya Abdull Nondo, kwa sababu tumepeleka maombi mahakamani toka siku ya Ijumaa na mpaka sasa amepangiwa kwamba ni maombi namba 49 ya mwaka 2018, na kesi ipo mbele ya Jaji Sameji ambaye ametoa wito huo kwa hao watatu ambao nimewataja ambao wanapaswa kuja mahakamani ili kwao kueleza au kujitetea kwamba kwa nini Abdull Nondo asifikishwe mahakamani au kupewa dhamana mpaka sasa ambapo tunaongea ni zaidi ya masaa, karibia zaidi ya masaa 200, zaidi ya siku 12. Hatujui yuko kituo gani cha polisi, hatujui anakula nini, anavaa nini, anawasiliana na nani, au yuko kwenye hali gani ya kiafya, hamna ambaye anafahamu. Sisi sio mawakili wala sio ndugu zake wala sio wanafunzi wenzie. Maombi yametolewa leo siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2018, na kwa hiyo kuna siku ya kesho tu na siku inayofuata lazima hatua ziwe zimeshachukuliwa na hao watu ambao nimewataja hapo awali waje mahakamani ili wao waseme kwa nini mpaka leo wamemshikilia. Ni Mheshimiwa Jaji Sameji kama nilivyosema hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni msingi ni kesi ya mtindo huu ambao sisi tunaomba apewe dhamana au aachiwe kabisa, lakini pia sisi tupewe haki ya kuweza kuwasiliana naye au kujua yuko wapi, kwa sababu kama ushamsikia kanda maalum ya Dar es Salaam Mambosasa alieleza kwamba sisi hatujafanya juhudi za kutaka kumuona, lakini hatuna facilities za kutusaidia kujua hata yuko kituo gani cha polisi, kwa sababu tumezunguka vituo vingi ambavyo tunavifahamu ambavyo ni vikubwa, hayupo na tunaambiwa hayupo. Sasa sisi hatuwezi kuingia kwanza kuvunja manondo ya gereza, kwanza kuangalia kuthibitisha kama yupo au hayupo, au kwanza kukagua vitabu vya polisi. Hatuna huo uwezo kimsingi, kwa sababu hatujapewa means au njia rahisi za kuweza kujua yuko wapi. Hatuna njia nyingine zaidi ya kwenda mahakamani, na wao kama wadau au wakuu wa sheria, kwa mujibu wa ibara ya 26 ya katiba yetu, wana wajibu wa kuheshimu sheria zetu za nchi. Kwa hiyo tunaona ana haki ya kupata wakili, ana haki ya kwenda anakotaka, ana haki ya kuwasiliana na ndugu yake, ana haki ya kujua nini kinachoendelea, ana haki ya kusikilizwa vizuri. Kwa hiyo haki zote hizo anazikosa kwa sababu hatujui alipo hata sisi.